Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Hali ya wasiwasi ya tanda katika bahari ya mashariki ya China kufuatia kugongana kwa meli moja ikiwa ya mafuta. Papa Francis asema wakina mama wenye watoto wachanga sasa ruksa kuwanyonyesha watoto wao bila wasiwasi wowote kanisani. Kashfa na tuhuma za unyanyasaji wa kijinsia za tawala tuzo za filamu za Golden Globe nchini Marekani. Michezo usiku huu, hayawi hayawi hatimaye yamekuwa. Kiungo mshambuliaji huyu kutoka Brazil sasa ni mchezaji rasmi wa Barcelona baada ya hatimaye kuondoka Liverpool. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Kuna hali ya wasiwasi katika bahari ya mashariki mwa China kufuatia meli moja yenye shehena ya mafuta kuendelea kumwagika baharini baada ya kugongana na meli ya mizigo. Mwili wa mtu mmoja umepatikana katika meli hiyo ambayo imesajiliwa nchini Iran, lakini wafanyakazi wengine 31 hawajulikani walipo. Mariam Omar ana maelezo zaidi.
Zaidi ya saa 48 tangu meli hizo kugongana katika bahari ya mashariki ya Uchina siku ya Jumamosi, moshi umekuwa ukifuka kutoka meli hiyo inayofahamika kama Sanchi. Meli za Uchina na Korea Kusini na vile vile Marekani zimekuwa katika shughuli kubwa ya kuwatafuta na kuwaokoa wafanyakazi wa meli hiyo. Raia 30 wa Iran na wawili wa Bangladesh walikuwa ndani ya meli hiyo. Meli hiyo ilianza kusafiri kutoka bandari ya kisiwa chenye mafuta cha Hang nchini Iran katika ghuba la Uajemi katika safari kuelekea Korea Kusini. Ilipitia mlango wa bahari wa Malaka kabla ya kugongana na meli ya mafuta ya CF Crystal katika bahari ya mashariki ya Uchina, maili 160 kutoka bandari ya Uchina ya Shanghai. Meli ya Uchina iliyokuwa imebeba nafaka haikuharibika sana na wafanyakazi wake 21 waliokolewa. Lakini joto kali na moshi wenye sumu kutoka meli ya mafuta umezuia juhudi za kimataifa za uokozi.
Now, if the entire cargo
Sasa ikiwa shehena yote itaishia baharini, itakuwa ni miongoni mwa meli 10 duniani ambazo zimewahi kumwaga mafuta mengi zaidi baharini.
Meli Sanchi ilikuwa imebeba karibu mapipa milioni 100 ya aina fulani ya mafuta ghafi ambayo yana sumu kali na hushika moto haraka zaidi. Meli maalum ya kusafisha zimetumwa katika eneo hilo na maafisa wa Uchina wamethibitisha kuwa kuna mafuta yaliyovuja, ila hawajui kiasi kilichovuja. Matukio ya mafuta kuvuja kutoka meli yamekuwa nadra. Tukio baya zaidi katika miaka ya hivi karibuni lilihusu meli iliyofahamika kama Prestige katika pwani ya Uhispania mwaka 2002. Zaidi ya tani 60,000 zilielea hadi pwani. Kutokana na kiwango cha mafuta kilichoko ndani ya Sanchi, baadhi ya wataalamu wanahofia uwezekano wa tukio hili la mafuta kuvuja kuwa baya zaidi tangu mwaka 1991. Mariam Omar, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Taarifa hiyo ya ajali ya meli katika bahari ya China. Naam, tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mwanafunzi wa shule ameuawa na wengine 6 kujeruhiwa katika maandamano mwishoni mwa wiki yaliyofanyika katika mji mkuu wa Sudan, Khartoum, na vilevile Darfur Magharibi. Maandamano hayo yalizuka kutokana na kuongezwa kwa bei ya mkate. Bei ya mkate imepanda maradufu kufuatia tangazo la serikali mwezi uliopita kwamba inaondoa ruzuku mwaka huu wa 2018. Jamhuri ya Somaliland nchini, nchi ambayo imejitangazia uhuru wake kwa mara ya kwanza, imetangaza sheria dhidi ya ubakaji. Siku za nyuma waliofanya ubakaji walilazimishwa kuwaoa wanawake waliowabaka, lakini sasa huenda wakafungwa jela hadi miaka 30. Sheria hii mpya ni kufuatia miaka mingi ya kampeni za watetezi wanaohusika na masuala ya watoto na wanawake. Askari wa zimamoto wamekuwa wakipambana na moto katika jumba la Trump Tower jijini New York, Marekani. Moto huo umeonekana katika paa ya ghorofa hiyo na kuna taarifa kuwa watu wawili wamejeruhiwa na mmoja inadhaniwa yupo katika hali mbaya. Rais Donald Trump mwenyewe hakuwepo katika jengo hilo wakati moto ukitokea.
Na Papa Francis wa Kanisa Katoliki amewataka kina mama walio na watoto wachanga wawe huru kuwanyonyesha watoto wao ndani ya kanisa na maeneo mengine ya umma bila hofu yoyote. Nchi nyingi za Ulaya zina kasumba kuwa ni aibu kwa mwanamke kumnyonyesha mtoto wake hadharani, wakitazamia matiti ya mwanamke huyo kuwa ni kiungo kilichohusishwa na ngono zaidi, kwa hiyo hakistahili kuonyeshwa. Na kama anavyoripoti Gladys Kigo, japo wazo hili linabadilika, bado kuna safari ndefu barani Ulaya.
Watoto na wazazi wao wakimsubiri Papa katika hafla ya ubatizo. Hafla hii hufanyika katika kanisa la Sistine mjini Vatican kila mwaka.
Se loro
Wakianza nyimbo zao na kulia ni kwa sababu ima wanasumbuliwa na kitu fulani au joto limezidi, hawana raha au pengine wanahisi njaa. Iwapo wana njaa, basi mwanyonyeshe. Wanyonyeshe na wala msiwe na hofu, kwa sababu hii pia ni njia ya kuonesha upendo kwao.
dateli da mangiare, che anche questo è un linguaggio di amore.
Huo ulikuwa ujumbe wa ghafla aliotoa Papa wakati wa hafla hii. Lakini suala hili limewagusa wengi kwa kuwa wanawake bado wanakabiliwa na unyanyapaa katika nchi nyingi, wakionekana kuwanyonyesha watoto wao hadharani. Japo mtazamo huu kidogo unabadilika, bado kuna nchi hasa za Ulaya zinazochukulia suala hili kuwa la aibu, na hata baadhi wameanzisha kampeni wakitaka ipigwe marufuku kisheria kina mama kunyonyesha hadharani. Hata hivyo, kwa sasa hakuna sheria rasmi inayokataza hili. Lakini kwa Waafrika wengi, jambo la kunyonyesha watoto hadharani sio la aibu. Mbali na kuwa utamaduni wa jamii nyingi asili za Kiafrika uliruhusu maziwa ya wanawake kuonekana, pia swala la kuwanyonyesha watoto huchukuliwa kwa umuhimu zaidi na kuheshimika. Hapa Kenya, wataalamu wa afya wanapendekeza watoto kunyonyeshwa kwa takriban miaka 2. Kutokana na hilo, serikali imezitaka kampuni kujenga maeneo ya kunyonyeshea watoto au akina mama kutoa maziwa ili waweze kuwapa watoto wao baadaye. Ni hatua ambayo imepokewa vizuri na idadi kubwa ya wanawake wanaofurahia ulezi asili wa watoto. Japo huenda ikachukua muda kabla wazo hili kukubalika kijamii katika mataifa ya Ulaya na Marekani, tamko hili la Papa linatazamiwa kuchochea mazungumzo katika ngazi za sera na sheria zitakazowaruhusu wanawake kuwa na fahari ya kuwanyonyesha watoto wao pindi inapohitajika bila kuogopa unyanyapaa.
Nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo.
Gladys Kigo, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke, nitarejea baada ya takriban dakika 2. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Makundi ya uokoaji yamekuwa yakijitahidi kuifikia meli yenye shehena ya mafuta inayoendelea kuteketea katika bahari ya mashariki mwa China. Meli hiyo iligongana na meli nyingine ya mizigo. Maafisa wanahofia kwamba huenda meli hiyo ikalipuka. Papa Francis wa Kanisa Katoliki amewataka kina mama walio na watoto wachanga wawe huru kuwanyonyesha watoto wao ndani ya kanisa na maeneo mengine ya umma bila hofu yoyote. Nchi nyingi za Ulaya zina kasumba kuwa ni aibu kwa mwanamke kumnyonyesha mtoto wake hadharani. Na mhariri wa BBC nchini China, Carrie Gracie, amejiuzulu na kulishutumu shirika la utangazaji la BBC kuwa na utamaduni wa siri na usio halali juu ya jinsi inavyolipa mishahara. Amesema anaacha kazi yake ya uhariri nchini China kutokana na kile alichosema ni pengo kubwa la mishahara lililoko kati ya wanawake na wanaume. Ametangaza haya katika barua ya wazi. Bi Gracie amesema BBC inavunja sheria ya Uingereza kuhusu usawa. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
But if it fails, it'll leave a legacy of bad blood.
Carrie Gracie ni mmoja wa waandishi wa habari wa kimataifa anayeheshimika sana.
It poisons China's future and taints even the grandeur of the past.
Amekuwa na uzoefu miongo mitatu BBC. Wadhifa wake aliokuwa nao ni mkubwa sana na wenye changamoto nyingi sana kwa kuwahudumia mabilioni ya watu katika shirika kubwa kabisa duniani ambalo huwakandamiza waandishi wa habari.
Alone. System was once unimaginably remote to most Chinese, not anymore. The Olympics is good for the development of the economy.
Hata hivyo, halipwi mshahara mkubwa kama wenzake wawili wanaume ambao wanafanya kazi kama yeye. Katika barua yake kali aliyoandikia walipa leseni, amesema BBC ina utamaduni wa siri na usio wa halali kuhusu mishahara na kwamba halithamini maadili yake ya kuaminika, ukweli na uwajibikaji. Carrie Gracie sasa ni mmoja wa watangazaji wa kipindi cha asubuhi cha redio Today.
Wakati barua yake hiyo ya wazi imeenea katika ukurasa wa mbele magazeti yote, bila shaka ilibidi atoe maelezo, na pia ameungwa mkono na wengi hewani.
It's been very moving, actually, and the two things that have struck me most about it and moved me most.
Ni jambo la kusisimua sana kwa kweli. Mambo mawili yamenigusa sana. Kwanza, hisia kubwa sana niliyoonyeshwa sio tu miongoni mwa wanawake wa BBC, lakini pia nchini kote na hata kimataifa.
And one is, I think, the scale of feeling, not just among BBC women, but also just more widely across the country and also internationally, the support that I've had in the last few hours over this, I think it does speak to the depth of hunger for an equal, fair and transparent pay system.
Uungwaji mkono nilioupata kutokana na jambo hili katika saa zilizopita ni mkubwa kupindukia. Hii inaonyesha kiu ya kuwekwa kwa usawa kwa wote na uwazi katika mfumo wa mishahara. Kitu kingine ninachotaka kusema ni kwamba nimefurahi kwamba watu wamekuwa wakielezea kazi yangu ya kule China, kwa sababu sitaki kuonekana kama mwanamke anayelalamika kuhusu pesa.
And I think the other thing I'd like to say is that what is lovely for me is that people are mentioning my China work.
Majira ya kiangazi mwaka uliopita, shirika hili lililazimika kufichua mishahara ya watangazaji wa redio waliokuwa wanaolipwa zaidi ya pauni za Kiingereza 150,000, yaani zaidi ya dola za Kimarekani 200,000. BBC ikawaleta wakaguzi, tena sio mmoja bali watatu, kuchunguza mishahara ya wafanyakazi, na limesema hii inaonyesha linalipa kipaumbele suala hili kuliko hata mashirika mengine yoyote, na kwamba limekusudia kufanya mengi zaidi. Lakini hivi sasa shirika hili linakabiliwa na hatari kubwa, kwani tayari wanawake 200 wamewasilisha rasmi lawama zao kuhusu kutokuweko na haki ya mishahara. Pia kuna hatari kwa hawa kuchukua hatua za kisheria, na hadhi ya BBC, shirika la umma, limeingia doa. Suluma Kasim, BBC.
Na BBC imetetea sera yake ya mishahara baada ya kujiuzulu kwa Carrie Gracie. Maelezo ya BBC yamesema usawa katika malipo ya mishahara ni jambo muhimu sana, na uchunguzi ulioongozwa na jaji huru haujaonyesha utaratibu wa kuwabagua wanawake katika mishahara yao. Carrie Gracie ameungwa mkono na waandishi wengi sana, akiwemo mhariri mkuu wa masuala ya kimataifa Lyse Doucet, ambaye amesema Bi Gracie ni jasiri sana. Naam, hotuba kali kuhusu kashfa na tuhuma za unyanyasaji wa kijinsia zimetawala sherehe za 75 za tuzo za Golden Globe nchini Marekani. Ilikuwa ni sherehe ya kwanza kubwa kufanyika tangu sekta ya filamu ikumbwe na kashfa za unyanyasaji wa kijinsia. Ushindi mkubwa ulichukuliwa na filamu ya Three Billboards Outside Ebbing, Missouri. Ilichukua tuzo 4. Wacheza filamu wengi wa kike na wa kiume walivaa nguo nyeusi kuunga mkono kampeni ya Me Too, yani na mimi pia, na muda umekwisha, yani Time's Up, ambazo zililenga kuleta mabadiliko si kwa wanawake tu walioko kwenye sekta ya burudani, lakini pia duniani kote. Ilikuwa ni sherehe kubwa ya kwanza ya kutoa tuzo tangu Harvey Weinstein atuhumiwe na waathirika wengi kwa unyanyasaji wa kijinsia na wimbi la malalamiko yanayofanana dhidi ya vigogo wa Hollywood na kwingineko. Oprah Winfrey unamwona hapo, alishinda tuzo ya mafanikio maishani, alishangiliwa kwa makofi ya heshima kwa hotuba yake kali na yenye hisia kali kabisa. Oprah katika tuzo hizo alisema, nataka wasichana wote wanaoangalia hapa sasa hivi kujua kuwa siku mpya imepambazuka, na wakati siku mpya itakapokuchwa hatimaye itakuwa ni kwa sababu ya wanawake wazuri na watanashati, wengi wao wakiwa hapa katika ukumbi huu, na baadhi ya wanaume wa kipekee wanaopambana kwa bidii kuhakikisha wanakuwa viongozi wanaopelekea mahali ambapo hakuna tena atakayesema na mimi pia. Mwandishi wa BBC alikuwepo kufuatilia sherehe hizo na kututumia taarifa hii.
It'll completely dominate the entire award season leading up to the Oscars at the beginning of March.
Nadhani litatawala msimu mzima wa utoaji wa tuzo kuelekea tuzo za Oscars.
Actresses said that they would wear black, and they did, almost without exception.
Wacheza filamu kadhaa wa kike waliahidi kuvaa nguo nyeusi. Ndivyo walivyofanya.
According to some, this was a celebration of the death of old Hollywood.
Baadhi wakasema ni sherehe za kifo cha Hollywood ya zamani. Hilo likafunika sherehe nzima.
An accurate portrayal of the mood of the evening.
Oprah alipigilia msumari kabisa katika sherehe hizo.
I think it was Oprah who quoted, searing the evening.
Alisikika kama mgombea urais ikilinganishwa na alivyozoeleka kama nyota wa televisheni.
She sounded almost like a presidential candidate compared to a television star.
Wacheza filamu wengi maarufu walisindikizwa na watetezi wa haki za wanawake, kuonyesha kuwa hili si swala la watu wa burudani tu Hollywood, bali la wote wasio na nafasi maarufu, walio makazini na mashambani.
This is women and men as well in dressed as famous role models of the day. And they're saying it's a new era in Hollywood, but they're hoping it's a new era.
Tujadili swala hili la unyanyasaji wa kijinsia. Tuungane na mwanaharakati wa masuala ya wanawake na jinsia Lulu Ng'wanakilala akiwa katika studio zetu za Dar es Salaam pale Mikocheni. Lulu, naam, Lulu upo? Wacheza filamu Hollywood wametumia jukwaa hili kupiga vita unyanyasaji huu.
Nipo.
Kwa hatua hii unadhani wataweza kuleta mabadiliko?
Mimi nafikiri tangu mwanzoni Hii kampeni ya Me Too na mimi pia ilipoanza imesaidia sana katika kuleta mabadiliko kwa kiasi fulani. Haya masuala ni masuala ambayo yamekuwepo na yamekuwepo muda mrefu, lakini yalikuwa hayazungumziwi. Na kwa vile yalikuwa hayazungumziwi kidogo, yalikuwa kama yanaonekana ni masuala ya kawaida. Kwa hiyo nafikiri imesaidia, sio tu yes.
Lakini Lulu, ukitizama hali ilivyo Marekani, katika nchi zilizoendelea kabisa haya yanatokea. Katika nchi zetu hizi haya mambo yapo kwa kiasi gani?
Mimi nafikiri huku kwetu yapo zaidi, yamepitiliza. Ila tatizo ni mtazamo, kwa sababu nafikiri sisi huku kwetu ni masuala ambayo yamekuwa kama yamezoeleka, yamekuwa kama ni yako ndani ya jamii zetu, ni vitu ambavyo tunaviona kila siku, na kuna vingine ambavyo nafikiri vinafanyika ambavyo vinachukuliwa kama ni vitu vya kawaida wakati havitakiwi vichukuliwe kama vya kawaida.
Kwa hiyo ni utamaduni pengine ambao tumekuwa nao kwa muda mrefu. Kitu gani hasa ambacho kifanyike? Kwa sababu kuna vitu ambavyo pengine wanaume wanafanya au wanawake wanafanya, lakini kama ulivyosema kinaonekana ni cha kawaida, lakini kusema kweli mtu anakuwa amevuka mpaka.
Huku kwetu nafikiri kuna mambo kadhaa ambayo yanatakiwa yatokee. Cha kwanza kabisa nafikiri kuna umuhimu hata huku kwetu tuanze kuzungumzia haya masuala. Yaani tuhakikishe kwamba watu wanapata uelewa zaidi kuhusu haya masuala. Ni nini ambacho ni kitu gani ambacho kinakubalika na kitu gani ambacho hakikubaliki. Kwa sababu nafikiri tatizo liko pande zote. Kwa wale ambao labda ndio tuseme wanahusika zaidi katika kufanya hayo matendo, inawezekana kabisa wamezoea au wamezoea kuyaona au kuyafanya mpaka wanaona ni kawaida. Lakini hata wale ambao wanaofanyiwa, kwa sababu hakuna mtu yote ambaye amelalamika, pia inaonekana kwamba ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo nafikiri kuna haja sana ya kuzungumzia haya maswala kama wenzetu wanavyoyazungumzia, tuyamulike mwanga kidogo, yaonekane, alafu madhara yake nayo pia yazungumziwe ili wote tuyafahamu.
Naam.
Alafu tuwe pia na mazungumzo kuhusu mipaka ambayo inatakiwa kuwepo, kwa sababu nafikiri mara nyingi ni haya mambo yanaanza kidogo kidogo, matendo madogo madogo, alafu yanapitiliza, mipaka inapitilizwa, alafu mwisho inakuwa ngumu sana kurudi tena nyuma wakati mipaka yote imeshapitilizwa. Kwa hiyo nafikiri kuna umuhimu wa sisi pia kuwa wawazi na wakweli na kuzungumza.
Naam. Naam, bila shaka ni swala nyeti na ni swala ambalo tutalijadili kwa miaka mingi tu. Asante sana Lulu Ng'wanakilala huyo mwanaharakati wa masuala ya wanawake na jinsia akizungumza nasi moja kwa moja kutoka studio zetu za Mikocheni pale jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Na baadaye kidogo katika habari za michezo tutatazama draw ya round ya 4 ya kombe la FA baada ya mabingwa watetezi kung'olewa. Je, nani ana nafasi ya kuchukua kombe hilo kongwe kabisa la soka? Tutakuwa na habari hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo muda si mrefu kutoka sasa. Hii ni London. Karibu tena na sasa ni habari za michezo. Na kuhama kwa Philippe Coutinho kwa kitita cha pauni 142 milioni hadi Barcelona ni jambo ambalo limethibitishwa leo Jumatatu. Mchezaji huyu ametangazwa rasmi, yuko wapi? Ametoka kidogo. Ametangazwa rasmi kwa mashabiki katika uwanja wa Barcelona wa Nou Camp. Mchezaji huyu wa Brazil mwenye umri wa miaka 25 ametia saini makubaliano ya miaka 5.5 mbele ya rais wa klabu Josep Maria Bartomeu kabla ya kufanya mbwembwe zake mbele ya mashabiki. Makubaliano ya Coutinho kuhama kutoka Liverpool hadi Barcelona yaliidhinishwa siku ya Jumamosi, lakini leo ndo amethibitishwa. Naam, raundi ya tatu ya kombe la FA inakamilika usiku huu ambapo Brighton wanakutana na Crystal Palace. Huu utakuwa mchezo wa kwanza kabisa katika historia ya England ambapo teknolojia ya video itatumika, yani VAR, katika ngazi ya vilabu. Kabla ya mchezo huo ambao utaanza takriban saa 1 kutoka hivi sasa, kutakuwa na draw ya raundi ya 4. Arsenal waliotolewa jana na Nottingham Forest kwa kuchapwa 4-2. Katika timu 32 zilizosalia, Manchester City wanaongoza ligi kuu ya England, wanapewa nafasi kubwa ya kuchukua kombe hili. Pia mahasimu wao Manchester United ambao walishinda kombe hilo mwaka 2016 nao watakuwepo pia baada ya kuwachapa Derby County. Naam, katika tenis Andy Murray amefanyiwa upasuaji wa paja lakini ana matumaini ya kucheza tena baadaye mwaka huu. Mchezaji huyu alikuwa namba 1 duniani, hajacheza mechi yoyote tangu alipotolewa kwenye michuano ya Wimbledon mwezi Julai mwaka jana. Jeraha hilo la paja lilimlazimisha hadi akajitoa katika michuano ya Australia Open inayoanza wiki ijayo tarehe 15. Murray, raia wa Uingereza, ameporomoka hadi namba 19 duniani. Anatarajia kuanza mazoezi wiki 6 au 7 zijazo. Na mwisho wa habari za michezo. Na sasa tuangalie taarifa zetu nyingine. Barani Afrika, katika mataifa kama Zambia, mageuzi makubwa kabisa kuhusiana na nishati yanafanyika na matumizi ya kawi ya asili yanaendelea kupungua. Nishati mbadala inaweza kutumiwa upya inaendelea kuwa maarufu zaidi. Vifaa ambavyo vinaweza kutumia jua na vile vile upepo vinaendelea kutumiwa zaidi katika nyumba za vijijini na kubadilisha maisha ya mamilioni ya watu. Alex Muridhi ana maelezo zaidi.
Katika njia yenye mafuriko kijijini Zambia, ya kale barani Afrika yanakutana na yale ya siku zijazo. Hii ni daraja inayoporomoka, dalili ya miundombinu inayoharibika na kuzuia maendeleo katika bara hili. Kichwani, Judith Setwala amebeba maendeleo ya siku zijazo. Judith ni muuzaji wa paneli zinazotumia jua kuzalisha umeme, akielekea kwa mteja mpya. Ni mfanyikazi wa kampuni moja kati ya kadha ambazo zinaendelea kufanikiwa.
And not up pa sitting room side up.
Kijijini hapa na Afrika kwa jumla ni wachache waliounganishwa na nguzo za umeme, kwani wamo mbali mno. Lakini leo paneli ndogo zinazotumia jua zinabadilisha maisha ya watu na kuwasaidia kuepuka gharama za mafuta ya taa na betri. Ndani, kijisanduku kilichojaa programu za kompyuta kinairuhusu kampuni kupata faida kwa kutoza ada kila mwezi katika kipindi cha mwaka mmoja na nusu.
It's much better because we don't
Ni afadhali zaidi kwa kuwa hatujui ni lini umeme utaifikia jamii kama hii. Lakini ikiwa kuna watu wanaoleta teknolojia kama hii, basi itakuwa vizuri zaidi kwa jamii hii.
it's better for this community.
Wazo hili la kusonga mbele kwa kuachana na miundombinu ya zamani sio jambo jipya kabisa barani Afrika. Kutangulia kimaendeleo ni jambo ambalo linaonekana katika karibu kila jambo. Kwa hiyo katika bara hili lenye joto, nchi maskini sasa zinategemea teknolojia hii kuubadilisha uchumi wake.
Kifedha inaeleweka wazi, kiuchumi inaeleweka wazi pia, na tunaamini katika miaka 10 ijayo hali itakuwa ni tofauti kabisa, na umeme vijijini ni jambo ambalo linaweza kutekelezwa katika nchi hii.
Na hapa unaonekana paneli mpya imekuwa ikifyonza miale ya jua katika paa siku nzima, katika nyumba ya shamba iliyo na giza kali. Utamu wa mwangaza wa umeme kwa mara ya kwanza, kusaidia kukamilisha kazi za shule, mwangaza kwa ufanisi, huku bara likiangazia maendeleo ya siku zijazo.
About people where advanced
Alex Mureithi, BBC.
to help.
Sasa nisome ujumbe wako sasa kuhusiana na tamko la Papa Francis. Santiago Lebon wa Msoshi wa Misi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, anasema sio ni tatizo mke wangu kumnyonyesha mtoto wetu popote pale. Mzalendo Dickson anasema nyonyo ni chakula cha mtoto. Na Asteria John anasema naungana na Papa maana kuna akina mama mtoto analia kwenye daladala, yeye anamtikisa tu. Asante sana kwa ujumbe wako huo. Naam, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, na mwisho wa Dira ya leo ni mwanzo wa Dira ya kesho. Usikose kuungana nasi. Mimi ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsiki.